Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, hali gani na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV. Naitwa Maria Alphonse. Karibu tuweze kupeana habari juu ya mambo ambayo yanaendelea kutokea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Zipo habari nyingi ambazo zimeweza kubeba vichwa vya habari, na kwa sasa naomba nikuletee habari hii kuhusiana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni mambo gani ambayo yanaendelea? Basi ungana nami mpaka pale ambapo nitaenda kusema bye bye. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na viongozi wengine wakuu wa chama hicho wanasafiri kwenda Italia kwa ziara ya kikazi. Lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ameondoka nchini kuelekea Italia kwa ziara ya kikazi ya siku 4. Katika safari hiyo Mbowe ameambatana na viongozi wengine wawili wa chama hicho, makamu mwenyekiti bara Tundu Lissu pamoja na katibu mkuu John Mnyika. Hayo yameelezwa leo Jumatatu Juni 5 mwaka 2023 katika taarifa kwa umma iliyotolewa na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema. Kwa mujibu wa Mrema, kupitia taarifa hiyo, Lissu na Mnyika watatangulia kurejea nchini Juni 7 mwaka huu, wakati Mbowe akiendelea na ziara kwingineko. Imeelezwa kuwa mwenyekiti huyo baada ya kuhitimisha ziara ya Italia atakwenda Ujerumani kwa ziara ya siku 2. Atakapokuwa Ujerumani, kulingana na taarifa hiyo, atakutana na viongozi mbalimbali wa kisiasa, serikali na mashirika ya kimataifa, na kwamba atarejea nchini Juni 10 mwaka huu ili kuweza kuhakikisha mambo yanaenda sawa, hasa masuala ya kampeni zao ambazo wamezianzisha, especially ile ya 255. Niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse. See you next time. Bye bye.
Asante.
Naam, hali gani na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Naitwa Maria Alphonse. Ungana nami mwanzo mpaka pale nitakapoenda kusema bye bye. Lakini nikuulize tu swali moja. Umesubscribe? Kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari mpya pale ambapo tunaweka. Sasa twende sambamba tuweze kujua kuna nini siku ya leo. Miaka 60 AU. Je, Afrika inashindwa kutatua migogoro yake bila nguvu za nje? Migogoro ya ndani ya nchi na ile inayohusisha nchi na nchi, vile vile na ugaidi, bado yanaendelea barani Afrika. Matokeo yake, amani, usalama, demokrasia na maendeleo viko hatarini katika nchi zetu kadhaa. Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika, Musa Faki, akizungumza katika mahojiano ya miaka 60 ya Umoja wa Afrika, migogoro ni changamoto moja, namna ya kutatua migogoro ni changamoto nyingine. Bara la Afrika linakumbwa na changamoto zote mbili kwa wakati mmoja. Kuna mataifa yako kwenye sintofahamu kwa miaka mingi na bado hakujapatikana suluhu. Historia inaonyesha kila vita vinapotokea katika nchi fulani Afrika, risasi na mabomu haviwi chanzo pekee cha vifo. Njaa na maradhi pia huchukua idadi kubwa ya maisha ya watu, haswa watoto na wanawake. Takribani watu milioni 1 walifariki kwa njaa kati ya mwaka 1983 hadi mwaka 1985 wakati wa vita vya mwongo mmoja na nusu nchini Ethiopia. Makadirio ya watu 200,000 hadi 300,000 waliaga dunia Somalia kwa njaa mwaka 1991 hadi mwaka 1992 wakati makundi ya washika silaha yakiharibu nchi. Wiki hii imetimia miaka 60 tangu kuundwa kwa Umoja wa Afrika AU, hapo awali ikijulikana kwa jina la Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU, ulioanzishwa rasmi Mei 25 mwaka 1963 Addis Ababa nchini Ethiopia.
Umoja wa Afrika umehusika kutafuta suluhu ya migogoro katika nchi wanachama tangu kuanzishwa. Kuna juhudi za kisiasa hufanywa kwa wakati mwingine, nguvu za jeshi kupitia vikosi vya kulinda amani hutumika. Licha ya juhudi hizo, bado Afrika inaongozwa na migogoro na mengine ni ya muda mrefu. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura katika ripoti yake ya Novemba mwaka 2022 iliyoangazia migogoro barani Afrika kutoka mwaka 1989 hadi mwaka 2021 inaeleza Afrika inaongoza kuwa na idadi kubwa ya migogoro ya kijamii kuliko bara lolote. Hapa kinachokusudiwa ni migogoro mfano ya wafugaji na wakulima ambayo huacha majeruhi na vifo. Pia mivutano ya kikabila ambayo hutokea mara kwa mara barani, vilevile makundi ya wahalifu wenye silaha na mfano wa hayo. Taasisi ya Geneva Academy inayotafiti masuala ya sheria za kimataifa na sera katika maeneo ya vita chini ya chuo kikuu cha Geneva, Switzerland, inaiweka Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini kuwa eneo lililoathirika zaidi na migogoro ya kutumia silaha duniani. Ikiwa Afrika haijaachwa nyuma kwa idadi kubwa ya migogoro, maanake ukubwa wa tatizo nao ni mkubwa. Ripoti hiyo imetaja Afrika Kaskazini pekee, ila Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara nako kuna nchi zinazowaka moto. Cameroon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Somalia, Mozambique, makundi yenye silaha yanayosumbua mataifa ya Afrika Magharibi na ukanda wa Sahel. Bila kusahau nchi ya Sudan Kusini na Afrika ya Kati nazo hujikuta katika mapigano ya hapa na pale. Makundi hasimu nchini Sudan, jeshi la Sudan SAF na kikosi cha msaada wa haraka RSF yameingia katika makubaliano ya kusitisha mapigano. Ingawa makubaliano hayo yanasuasua, lengo ni kuruhusu misaada ya kibinadamu kwa mamilioni ya watu waliokwama katika mapigano. Nchi ya Marekani na Saudi Arabia ndio zinasimamia makubaliano hayo, makubaliano ya nyuma ambayo yalikiukwa mara kadhaa. Hayo yalifanywa Jeddah, Saudi Arabia, chini ya upatanishi wa nchi hizo hizo. Ndipo sasa mjadala kuhusu nguvu ya Afrika na taasisi zake kuu kushughulikia mivutano ya nchi wanachama linazuka. Je, mataifa ya Afrika hayana nguvu za kutosha kushawishiana wao kwa wao, ama kunakosekana kuaminiana kati yao? Awali, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Pembeni mwa Afrika IGAD kupitia marais wa Kenya, Sudan Kusini na Djibouti zilionekana mstari wa mbele kusaka suluhu. Hata hivyo, mbio zao ghafla zikafifia na habari ikawa ni Jeddah. Kwa hakika kila mmoja anatamani mapigano yanayoendelea Sudan na kwingine Afrika yafikie tamati. Yamkini wapo wasiojali kamwe ni nani atafanikisha hilo, ila ikiwa suluhu zitaendelea kujadiliwa nje na nje ya bara na mjadala kuhusu nguvu za Afrika panapohusika migogoro ya wanachama wake hautaondoka. Ni adimu kukuta mivutano yanayoendelea katika nchi yoyote ya bara Ulaya yanatafutiwa suluhu katika kuta za ikulu mojawapo ya Afrika. Sio dhambi kusema ifike muda iwe adimu pia kwa mivutano ya ndani ya Afrika kwenda kujadiliwa nje ya Afrika. Kauli ya marehemu mwanamuziki George Ayittey kutoka Ghana, masuluhisho ya Kiafrika kwa matatizo ya Kiafrika, imejizolea umaarufu mkubwa katika majukwaa ya kisiasa, vyombo vya habari na taasisi za kielimu barani humu. Hoja ya Ayittey ni kuwa ikiwa utatengeneza suluhisho lako mwenyewe kwa tatizo lako, utakuwa na kila sababu na motisha kuona suluhu hilo linafanya kazi. Masuluhisho ya muda mrefu kwa matatizo ya Afrika yanatokana tu kwa Waafrika wenyewe. Ni kweli usiopingika, Afrika ina maarifa ya kujielezea changamoto zake na kuzipatia suluhu kwa kuzingatia maono na mazingira ya Kiafrika. Hilo haliwezi kushindikana ikiwa shauku ya kufanya hivyo ipo miongoni mwa viongozi wake. Taasisi kuu ya Afrika inaendelea kufanya juhudi zake, ingawa ni changamoto bado zingalipo. Miaka 60 ya Umoja wa Afrika ni wakati wa kuyatazama Ni wakati wa kuyatazama mafanikio na kuzikabili changamoto kwa namna ya kuzipatia ufumbuzi bila kusubiri huruma ya mataifa mengine. Naam, niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Naitwa Maria Alphonse, nikutakie wakati mwema. Thank you so much and see you next time.